Nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kunikaribisha niongee na hadhara hii. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Mourline Castico, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Wanawake na Watoto wa Zanzibar. Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu katika mji huu. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ndugu yetu Damas Ndumbaro. Dr. Stergomena Tax, Katibu Mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Dr. Thembinkosi Mhlongo, Naibu Katibu Mtendaji wa SADC anayeshughulikia mtangamano wa nchi za SADC. Waheshimiwa mawaziri wa sekta ya kazi na ajira kutoka nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, waheshimiwa makatibu wakuu, Dr. John Musabayana, Mkurugenzi wa Shirika la Kazi Duniani Kanda ya Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika anayeshughulikia kazi zenye staha, Dr. Aggrey Mulimuka, Mwenyekiti wa Jukwaa la Vyama vya Waajiri Kusini mwa Afrika SPSF, Madam Zingiswa Losi, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi la Kusini mwa Afrika SATUCC, mwakilishi wa IOM Kanda ya Kusini mwa Afrika, wakuu wa mashirika ya ndani ya Tanzania na yale ya kimataifa, ndugu wananchi mliojumuika nasi, wanafunzi mlioko hapa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwanza kabisa niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia kuamka wazima leo na kuweza kufanya shughuli yetu hii, lakini pia kuwasafirisha salama wageni wetu na kufika Tanzania kwa ajili ya mkutano huu. Lakini pili, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kukaribisheni hapa Tanzania na hasa katika jiji letu la Dar es Salaam, ambapo mkutano huu wa mawaziri wa kazi na ajira na wadau wa utatu unafanyika. Aidha, kwa dhati kabisa napenda kukupongeza Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi na Ajira, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu kwa wafanyakazi na waajiri kutoka katika jumuiya yetu ya SADC. Naomba niwahakikishie kwamba Dar es Salaam ni sehemu tulivu yenye amani na usalama, na sina shaka yoyote kwa mtafurahia hali hii kwa muda wote mtakaokuwa hapa. Karibuni sana. Waheshimiwa mawaziri na wadau wa utalii, kabla sikuendelea, nichukue fursa hii kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya SADC kwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais anautakia mkutano huu majadiliano mema na ni matumaini yake kwamba mtatoka na mapendekezo yenye tija kwa nchi zetu. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana Secretariat ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika pamoja na kamati zote zilizoshiriki kuandaa mkutano huu unaokutanisha mawaziri, makatibu wakuu, watendaji wakuu na maafisa wa serikali pamoja na wadau wa utatu kutoka nchi 16 za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika unaofanyika hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais anakukaribisheni sana wageni wetu wote. Karibuni sana Tanzania. Karibuni katika nchi ya Kilimanjaro, Serengeti na fukwe za kuvutia za visiwa vya Zanzibar.
Anawaruhusu mtakapomaliza mkutano huu, na kama mtakuwa na muda basi muwe na muda wa kuzunguka Tanzania kuona yale mazuri yaliyoumbwa ndani ya nchi hii. Karibuni sana. Waheshimiwa mawaziri na wadau wa utalii, mkutano huu unafanyika kukiwa na kauli mbiu inayosema kukuza soko la ajira na mahusiano mazuri sehemu za kazi kwa maendeleo endelevu. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba kauli hii ilipitishwa katika mkutano wa mawaziri uliofanyika mwezi Machi mwaka 2019 jijini Windhoek kule Namibia, kwa lengo la kutukumbusha jukumu letu la msingi la kuweka mikakati mahsusi ya kuongeza fursa za ajira au ajira yenye staha pamoja na mikakati ya kuimarisha mahusiano mazuri kati ya waajiri na wafanyakazi katika sehemu za kazi na hatimaye kuchochea maendeleo endelevu ya kiuchumi katika jumuiya yetu. Ni matumaini yangu kwamba yale yote mtakayoyajadili na kukubaliana katika mkutano huu mtayaelekeza katika kuweka mikakati ya kuboresha sekta ya kazi na ajira kwa lengo la kutatua changamoto zilizopo katika sekta na pia kufanikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, hususan lengo namba 8 linalohimiza kuongeza fursa za ajira zenye staha, yani decent employment opportunities creation. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu kwamba tarehe 14 Septemba mwaka jana 2019 tuliadhimisha miaka 100 tangu Shirika la Kazi Duniani lianzishwe. Maadhimisho hayo yamefungua ukurasa mpya wa kimtazamo kuhusu namna ya kuibua fursa za ajira zenye kuzingatia na kutoa haki za kijamii kwa kushirikiana wadau wake muhimu ambao ni wafanyakazi na waajiri. Mtazamo huo umelenga kutatua changamoto za uwepo wa matumizi makubwa ya teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la watu, kuongezeka kwa sekta isiyo rasmi na ongezeko la umaskini. Masuala ambayo yasipofanyiwa kazi kwa umakini yana athari kubwa katika ukuzaji wa fursa za ajira zenye staha. Ni dhahiri kwamba tunahitaji kukua kwa teknolojia na matumizi yake, lakini kwa kiwango kikubwa teknolojia inachukua nafasi ya watu katika kufanya kazi. Teknolojia inakuwa nzuri pale tu inapozalisha ajira na si inapopunguza matumizi ya nguvu kazi au rasilimali watu. Hivyo basi, kinachohitajika ni kuhakikisha kuwa kunakuwa na uwiano kati ya matumizi ya nguvu kazi na ya teknolojia ili kuhakikisha vijana wetu wanaendelea kunufaika na fursa na ajira zinazozalishwa. Waheshimiwa mawaziri na wadau wa utatu, ili tuweze kufanikisha hayo, jukumu letu la msingi kama wadau au wadau wa utatu ni kuweka mazingira ya kisera na miongozo itakayowezesha uhamasishaji wa kutunga sheria na kanuni katika nchi zetu zitakazoweka misingi ya haki na usawa katika kupata fursa za ajira na kuimarisha mahusiano mema kati ya waajiri na wafanyakazi. Ninafahamu kuwa haki hizi zimeainishwa kwenye mikataba ya msingi ya Shirika la Kazi Duniani na vile vile kwenye mikataba iliyopewa kipaumbele ndani ya jumuiya yetu. Ila ni ukweli kwamba bado hatujaweka miongozo ya kutosha kuhakikisha malengo ya kazi zenye staha yanafanikiwa. Hivyo basi, ni matarajio yangu kuwa katika kikao hiki, au ni matarajio ya serikali zetu pia, kwamba katika kikao hiki mtajadili, kukubaliana na kupendekeza miongozo bora ya kusimamia sekta za kazi na ajira. Na hapa, ndugu zangu, nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kulishukuru Shirika la Kazi Duniani Kwa misaada ya kitaalamu na kifedha ambayo imeendelea kuitoa kwa nchi wanachama wa SADC na kuziwezesha kuridhia baadhi ya mikataba muhimu ya Shirika la Kazi Duniani pamoja na kuzisaidia kujenga uwezo katika kutekeleza matakwa ya mikataba hiyo na hata katika uwasilishaji wa ripoti stahiki. Bila shaka, Secretariat ya SADC na Shirika la Kazi Duniani wataendelea kuhamasisha na kuwezesha nchi zetu kuridhia mikataba ya Shirika la Kazi Duniani ambayo jumuiya yetu imeipa kipaumbele ili iweze kutekelezeka na hatimaye nchi zetu zifikie viwango vya kazi vya kimataifa. Waheshimiwa mawaziri, ukosefu wa ajira kwa vijana umebaki kuwa changamoto ya kidunia. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Kazi Duniani kuhusu mwenendo wa soko la ajira kwa mwaka 2020, inasema kwamba zaidi ya watu milioni 187 sawa na asilimia 5.4 dunia nzima hawana kazi na takriban wafanyakazi bilioni 2 sawa na asilimia 61 wanafanya kazi katika sekta isiyo rasmi. Aidha, zaidi ya watu milioni 267 sawa na asilimia 22 wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24 hawapo kwenye mafunzo wala katika ajira. Ni vijana milioni 429 ambao ni sawa na asilimia 39 vijana wote duniani ndio waliopo kwenye mafunzo, na waliopo katika ajira ni milioni 509 sawa na asilimia 42. Takwimu hizi pamoja na zile zilizosomwa hapa na Madam Zingiswa, rais wa SATUCC, zinaonesha ukubwa wa changamoto tulionayo, ambapo sisi jumuiya ya SADC kama sehemu ya dunia tunalazimika kuweka mikakati katika kupambana nayo. Alisema vizuri hapa Zingiswa kwamba pamoja na yote walioyasema, lakini sasa wameamua kusimama kulalamika, stop lamenting, na badala yake wameamua kukaa na kuzungumza katika vikao vya utatu ili tupate njia ya kwenda na tuone kama SADC tunakwenda njia gani kutengeneza ajira zaidi za vijana wetu na ajira zenye staha, lakini pia kutambua vyema maslahi ya wafanyakazi wetu. Sasa amesema kwamba inawezekana mengi yanafanyika, na ni kweli tumesikia ripoti ya Executive Director wa SADC kwamba mikutano mingi katika ngazi ya SADC inafanyika, mengi yanazungumzwa. Inawezekana changamoto ni kushusha katika nchi zetu moja moja. Kule katika nchi zetu, vyama vya wafanyakazi, serikali na waajiri, tunakaa, je, tunajadili? Je, tunatatua matatizo ya wafanyakazi? Tunakubaliana vipi kutengeneza ajira zenye staha kwa ajili ya vijana wetu? Kwa nami nitoe wito kwamba tuna kazi kubwa kama SADC ya kukaa na kuyaangalia haya. Waheshimiwa mawaziri na wadau wa utatu, itakumbukwa kwamba maendeleo ya nchi yoyote inatambulika kwamba maendeleo ya nchi yoyote kwa kiasi kikubwa huletwa na nguvu kazi au nguvu kazi yake. Kwa wastani inakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 60 ya nguvu kazi katika jumuiya yetu ni vijana. Kwa mantiki hiyo, hatuna budi kuitumia nguvu kazi hii ipasavyo, ikizingatiwa kuwa yapo mahusiano makubwa kati ya nguvu kazi hiyo na ukuaji wa uchumi wa nchi zetu na katika kuondoa umaskini. Ni wazi kuwa mtu akipata ajira hupunguza kiwango cha umaskini kwa njia moja au nyingine. Na kwa msingi huo, sisi kama jumuiya hatuna budi kuwekeza katika kuwajengea vijana uwezo wa kushiriki vizuri na kwa tija katika ukuzaji wa uchumi wa nchi zetu. Ndugu zangu, suala jingine ambalo nataka kulizungumzia hapa leo ni suala la uhamaji wa nguvu kazi. Katika dunia ya sasa, Kuna matumizi makubwa sana ya sayansi na teknolojia ambayo yamechukua nafasi kubwa ya matumizi ya nguvu kazi au rasilimali watu, na hivyo kusababisha uhamaji wa nguvu kazi kutoka sehemu moja hadi nyingine kuongezeka sana. Uhamiaji wa nguvu kazi hiyo umekuwa na matokeo chanya na hasi katika nchi za SADC. Matokeo chanya ni pale ambapo nchi zetu zinanufaika na uendelezaji wa ujuzi wa nguvu kazi kutoka nchi za nje au nchi zilizoendelea. Ni ukweli usiopingika kuwa katika ukanda wetu wa kusini mwa Afrika kumekuwa na uhamaji wa nguvu kazi kutoka nchi moja kwenda nyingine kwa ajili ya kufanya kazi katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, madini, huduma za fedha na huduma za kijamii. Hivyo basi, suala la uhamaji wa nguvu kazi ni suala muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi na kwa nchi zetu, na hatuna budi kulitengenezea mikakati mizuri itakayowezesha wananchi wetu kunufaika. Nimejulishwa kwamba katika ajenda za mkutano wenu mtajadili swala la kuwezesha uhamaji nguvu kazi ndani ya jumuiya yetu na hata nje ya jumuiya ya SADC. Hivyo basi, naamini kuwa kupitia mjadala huo mtaweza kufikia maamuzi yaliyo sahihi na kuona ni kwa jinsi gani tutaweza au tutawezesha nguvu kazi inayohama katika ukanda wetu mwa kusini mwa Afrika kupata fursa za ajira zenye staha pamoja na kuwezesha uhamasishaji au uhamishaji wa mafao ya hifadhi ya jamii au portability of social security contributions and benefits. Ndugu zangu waheshimiwa mawaziri na washiriki wa kongamano hili, nitumie fursa hii sasa kukupeni taarifa kuwa tarehe 14 mwezi wa 9 au Septemba mwaka jana 2019, Tanzania iliungana na nchi nyingine wanachama wa Shirika la Kazi Duniani kusherehekea maadhimisho ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwa shirika hilo. Sambamba na maadhimisho hayo, Tanzania ilipata fursa kuzindua mpango kazi wa kitaifa wa mafunzo ya kukuza ujuzi wa vijana kama sehemu ya utekelezaji wa ripoti ya Tume ya Kimataifa kuhusu mwelekeo wa masuala ya kazi kwa nyakati zijazo, yani the Global Commission Report on Future of Work, ambayo imesisitiza kuongeza uwekezaji katika ujuzi wa nguvu kazi hususan ya vijana. Nimeona katika ratiba yenu hii na nimeambiwa hapa kwamba mtapata fursa ya kuzindua sehemu ya vipengee vya mkataba huo ambayo ni mafunzo ya uzoefu kazini. Mafunzo ambayo pamoja na mambo mengine yanaleta kuandaa wahitimu kuweza kupata uzoefu wa kazi na ujuzi wa kuajiriwa au kujiajiri kama mlivyosikia hapa. Hii ni jitihada kubwa inayofanywa na serikali ya Tanzania inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nichukue fursa hii kuwashukuru, niungane na Mheshimiwa Waziri hapa kuwashukuru waajiri wote, wenyeji na wageni, sekta ya umma na sekta binafsi, wanayounga mkono serikali yetu katika jitihada za kutatua changamoto za ajira kwa wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu nchini. Mara nyingi vijana wanapomaliza masomo yao hukosa ajira kutokana na kigezo cha kutokuwa na uzoefu wa kazi, work experience. Kila wanapokwenda kuomba kazi, una uzoefu gani? Sasa suala ambalo serikali yetu tumeliona na tunalifuatia au tunalitafutia ufumbuzi, ni wasihi wenzetu katika nchi za SADC ambao bado hawajaanza utaratibu huu wajifunze kutoka kwetu, na wakiona inafaa basi wafuate utaratibu huo, wautekeleze kwa manufaa ya vijana wa jumuiya yetu. Lakini pamoja nayo, nichukue fursa hii kupongeza sana vijana wote ambao mmejiunga kwenye utaratibu huu, na niwaambie, pigeni moyo konde, kazeni buti, Nendeni makazini na faida yake mtaiona kama shahidi wetu hapa alivyoonyesha. Waheshimiwa mawaziri na wadau wa Utatu, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii tena kukuombeni waheshimiwa mawaziri na wadau wa Utatu mliohudhuria mkutano huu kufanya maamuzi stahiki juu ya mambo mtakayoyajadili kwa kuzingatia majukumu yaliyokubaliwa kikanda na kimataifa, hususan yale yanayolenga kufikia kazi zenye staha. Ni wajibu wenu kama viongozi kufanya maamuzi, kuyatekeleza na kuyasimamia yale yote yanayoazimiwa na kutolewa maamuzi kwa kushirikiana na wadau wa Utatu. Waheshimiwa mawaziri, sasa naomba mniruhusu nitumie fursa hii kukumbusha kama walivyokumbusha wenzangu kwamba tarehe 8 Machi mwaka huu au ya kila mwaka ni siku ya wanawake duniani. Vile vile mwaka huu 2020 ni mwaka wa 25 tangu kumetolewa tamko la mpango kazi wa Beijing au Beijing Platform of Action kuhusu haki za wanawake. Ndani ya sekta yetu ya kazi na ajira kuna mambo mengi ya kuangalia ili tuweze kupunguza udhalilishaji wa wanawake makazini, pamoja na kuangalia usawa wa kijinsia katika sehemu za kazi. Tafiti zinaonyesha kwamba bado serikali zetu pamoja na sekta binafsi hazijatoa nafasi za kutosha kwa wanawake kushiriki kwenye meza ya maamuzi. Lakini inafurahisha kuona kwamba kwenye meza hii wanawake ni wengi kidogo. Tuko wanawake wangapi? 4 na wanaume 4. Kwa hiyo uwiano wa jinsia kwenye meza hii umekwenda vizuri. Lakini pia nilikuwa naangalia mawaziri waliowakilisha nchi zao za SADC hapa. Nimekuta asilimia karibu ni 60 kwa 40. Kwa na yenyewe pia inafurahisha. Lakini ni ukweli kwamba bado wanawake katika boardrooms, wanawake katika nafasi za maamuzi bado sio wengi. Na tafiti zinaonyesha kwamba mashirika ambayo yana wanawake wengi katika ngazi za maamuzi yanafanya vizuri sana. Sasa tumieni rasilimali iliyoletwa na Mungu ya wanawake kufanya faida kwenye mashirika. Baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi niliyoletewa hapa katika mkutano huu, na kazi hiyo ni kutamka kwa furaha na heshima kubwa kwamba mkutano wa mawaziri wa sekta ya kazi na ajira na wadau wa Utatu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC sasa umefunguliwa rasmi. Na vile vile niseme niko tayari kufanya kazi niliombwa kufanya hapa ya kutoa vyeti kwa wahitimu, na niwatakie mkutano mwema. Mungu aibariki jumuiya yetu ya SADC. Mungu aibariki Afrika. Mungu abariki Tanzania, na asanteni kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kushuhudia matangazo ya moja kwa moja.
Niwaombe wote tusimame tumpigie makofi mengi sana sana. Naomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaanza kwanza na kazi ya uzinduzi wa programu ya taifa ya mafunzo ya uzoefu kwa vijana wetu wahitimu. Naomba iletwe kwanza hiyo. Naomba apelekewe tafadhali. Kwanza napewa mkasi. Naomba ukae pembeni kidogo bibie. Sasa mpeni akate utepe.
Na tushangilie kweli kweli atakapokamilisha kata utepe. Nataka pia maarifa ya kutosha kuukata utepe kama anavyofanya makamu wa rais. Naam. Sasa makofi mengi kabisa kabisa naonyesha huo mpango, programu hiyo ya taifa ya mafunzo ya uzoefu kwa vijana wetu. Makofi tena mengi sana sana. Asante. Sasa niombe Mheshimiwa Makamu wa Rais ufanye kazi tena inayofuata ya utoaji wa vyeti. Kuna vijana watakaopewa vyeti kwa niaba ya vijana wote waliohitimisha mafunzo kwenye taasisi mbalimbali. Hao vijana ni watatu kwa niaba ya wenzao walio wengi. Kwa hiyo nianze kuwaita majina. Frederick Teranya amekamilisha mafunzo ya uzoefu wa kazi TICS. Ukichukua unatokea kule na usimpe mkono tafadhali. Just bow. Pokea cheti, mshukuru halafu uende. Wa pili ni Adaglasia Kweka, amekamilisha mafunzo ya BASATA. Adaglasia. Halafu Agata Masola amekamilisha mafunzo NBC. Agata, makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa wanaofuata ni waajiri watakaopatiwa vyeti kwa niaba ya waajiri wengine wanaoshiriki, na hapa kwa niaba yao tunapata Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Una bahati kwa niaba ya wenzako wawakilishi, tumpigie makofi mengi sana. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunakuomba pia utoe vikombe kwa watakaopokea ile zawadi ya vikombe ambao tumetambua, serikali imetambua juhudi zao, na vigezo ilikuwa ni kuchukua idadi kubwa ya interns kwa ajili kuwa sehemu ya sera za maendeleo ya rasilimali watu, na baada hao sasa wachache tu ndio mtakao waita mbele yenu. TANESCO atafuatiwa na Tanzania Breweries, atafuatiwa na Tanzania Cigarettes. Kwa hiyo tunaanza na TANESCO. Msimpe mkono mgeni rasmi tafadhali. Tanzania Breweries Limited, Mr. Godluck Lusingu. To be followed by Tanzania Cigarettes Public Limited Company. Hang on. Asante, utokea upande wa kule. Anayefuata ni NBC PIC, Mr. Tozo ya muhimu. Naomba meza iandaliwe tafadhali inavyotakiwa. Picha ambazo Mheshimiwa mgeni rasmi mtapiga ni chache ili tuweze kuokoa muda wako.
Na mtazamaji wa TBC1,
Naomba hivyo nani chupa tafadhali ziondoke ondoke.
kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere. Kubwa hapa ni mkutano wa mawaziri na wadau wa utatu wa sekta ya kazi na ajira wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ukikutanisha pamoja nchi takriban 14 kati ya 16 wanachama wa SADC.
Kinachoendelea katika ukumbi mmojawapo katika kituo hiki cha mikutano ni zoezi la picha. Mgeni rasmi Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akipiga picha kwa mujibu wa taratibu mbalimbali za kiitifaki na maelekezo ambayo yanatolewa hapa. Mengi yamezungumzwa katika mkutano huu. Mkutano huu utafika tamati hapo kesho. Ulianza tangu tarehe 2 na umezinduliwa rasmi hii leo sambamba na uzinduzi wa mpango kazi wa taifa la Tanzania wa kutoa uzoefu wa mafunzo ya kazi kwa vijana ambao wamehitimu shule ili waweze kupata uzoefu wanapokwenda kuajiriwa wawe vizuri na wawe bora zaidi. Mpango huo umehusisha vijana takriban 5,000 kutoka hapa Tanzania. Mkutano ulianza tangu tarehe 2, ulitanguliwa na mkutano wa makatibu wakuu wa masuala ya kazi na ajira kutoka nchi wanachama wa SADC, mkutano ambao ndio hasa umeleta ajenda ambazo zitajadiliwa katika mkutano huu wa mawaziri ambao unaendelea leo pamoja na kesho. Mtazamaji wa TBC1, nimekuambia pia mpango kazi umezinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye katika hotuba yake amesisitiza kwamba nchi nyingine pia hazina budi kuiga mfano wa taifa la Tanzania wa kuandaa mpango kama huu ambao utakuwa ukisaidia wahitimu waweze kupata ujuzi na uzoefu na iwe ndiyo njia bora zaidi ya wao kupata ajira na kufanya vizuri zaidi hapo baadaye katika maeneo yao mbalimbali ya kazi. Basi nikugusie tu yale mengi ambayo yamezungumzwa hapa katika mkutano huu ambayo ni mambo muhimu na wadau mbalimbali wanaohusika katika mkutano huu walipata fursa ya kuzungumza hapa. Na kabla Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hajazungumza, alizungumza pia Waziri Jenista Mhagama ambaye ndio msimamizi mkuu wa huo mpango ambao umezinduliwa muda si mrefu kutoka sasa, akizungumza kuhusu maeneo yale ambayo ni muhimu kabisa katika